Nikianza na namna yako ya kuzungumza, nafikiri itapendeza zaidi nikizungumza na mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa ligi kuu kwa ujumla, kwa sababu mashabiki wa Simba huwa hawapendi nizungumze. Kuna wengine wana ugonjwa wa kuzimia, kuna wengine wanatetemeka, kuna wengine wanapata baridi. Kwa hiyo nataka niwastiri ili wapate muda wa kuona na mchezo. Unaweza kaongea vitu vizito vizito hapa tukakosa baadhi ya watu. Lakini kwanza tunawashukuru ndugu zetu wanahabari kwa kujitokeza kwa nguvu kutuunga mkono. Hamtuungi mkono sisi na klabu zetu, lakini pia mnaunga mkono bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu, na kama haitoshi mmeendelea kutengeneza hamasa kubwa sana kwa mashabiki kwa ujumla ili kuendelea na mapenzi makubwa ambayo wanayapata kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu. Kwetu sisi Azam Football Club ni mchezo ambao tumeusubiri kwa muda mrefu. Tumesubiri siku ifike ya kuwa kwamba tunakaa kwenye hatua kama hii, tunapata muda wa kwenda kwenye pre-match meeting. Ukishakamilisha hatua muhimu kama hizo, maana yake unajua huu mchezo upo. Kama hazipo, maana yake ni mpaka wa saa mwingine. Kwa hiyo finally siku imefika. Maandalizi kwetu sisi ni mazuri. Tunao baadhi ya wachezaji ambao tunawakosa kama ambavyo ametangulia kuzungumza mwalimu awali, lakini hawa tuliokuwa nao waliosalia including sajili zetu mpya za kipindi kifupi cha usajili cha mwezi Januari ambacho kilianza Disemba jioni, wote wako kamili, wako tayari na wako kwenye kikosi ambacho tumesafiri nacho. Kwa hiyo naomba nimkumbushe ndugu yangu na nyinyi wanahabari kwamba mchezaji anayevaa jezi namba 6 ambaye mara ya mwisho salamu ngumu ngumu alizipeleka akiwa amevaa jezi namba 6 japo na timu nyingine kwenye uwanja huu huu, naye yupo, haumwi hata kope. Kwa hiyo tuko tayari kwa hiyo mechi. Tunayo sababu ya kushinda kila mchezo ambao tuna uko mbele yetu, na ndio target ambayo tumejiwekea kwamba as a team hatutaki kujua tuko na nani juu kwenye nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sisi tunachokitamani kama timu ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo, kushinda kila mchezo. Haijalishi unacheza na uzito wako, uzito wa kati au unyoya. Yoyote ambayo unakutana naye fanya vizuri. Ukifanya vizuri, maana yake unaweza kukusanya alama ambazo zitakuwa zinakuweka nafasi nzuri. So probably kesho ni miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tunaisubiri, na inawezekana ni miongoni mwa michezo ambayo tumeiwekea hizo hesabu, na inshallah tunaomba heri iwe kwetu. Sitaki kuongea sana. Nawashukuru sana kwa kujitokeza, mashabiki waje uwanjani, na sisi japokuwa mechi ni ya Simba, lakini na sisi tumekuja na zawadi kwa ajili ya mashabiki wetu wa Azam FC na mashabiki ambao wanatuunga mkono. Tuna jezi zetu tumekuja nazo kutoka msimu uliopita na za msimu huu. Kwa wale ambao watapendezwa, itakuwa ni sehemu ya mtoko kesho, tuje tuwaongezee nguvu wenzetu uwanjani kwenye mchezo wenyewe. Kwa hayo machache naomba niseme asante, tusubiri muda wa mechi.
Maswali mawili pekee kwa Hashim Ibwe. Maswali mawili, sio ya kiufundi, si ya kiufundi tafadhali. Tutaanza hapa alafu tutakuja kwako.
Ukiniuliza technical na kujibu technical.
Ibwe, mara baada ya bodi ya ligi kutangaza mchezo wa Simba na Azam FC utachezwa tarehe fulani, kumekuwa na kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na posta nyingi sana za kuelezea kiporo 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 kiporo. Ni kama mentality inaenda imejengeka kwamba ya kwenda kuchukua pointi 3.
Kwetu sisi hatuna. Nafikiri tumekumbushana mara mbili kuhusu mchezo tangu ulivyotangazwa. Mara ya kwanza ni baada ya kuambiwa kwamba huu mchezo utachezwa tarehe 9, lakini venue TBC, au sio? Baada ya hiyo venue sasa kuwa TBC, tukapandisha posta nyingine kuhusiana na mechi yenyewe kwamba tukutane Mwanza, twendeni Mwanza, tukafanye hivi Mwanza. Nafikiri ni mimi tu nilikuwa na chokochoko, nilimweka Sopu. Sopu na nani vile? Nilipandisha picha ya Sopu na Dube. Nikaandika sisi ni people, tutakutana.
Na alhamdulillah ni saa chache tu zimesalia kabla ya hiyo. Kwa hiyo hatuna uhakika na hizi alama tatu. Naomba nili clarify hili. Sisi sio watu ambao tunauzungumza na kuushinda au na kufungwa au na kutoa sare mdomoni. Sisi ni watu ambao tutakuambia kwamba timu yetu iko tayari, imejiandaa, iko sawa, na tunasubiri kuona kwa maandalizi yetu tutavuna nini kwenye mchezo. Kama maandalizi tulifanya yakawa ni ya kawaida, tutapoteza hiyo mechi au haitakuwa nzuri. Kama ilikuwa ni mazuri zaidi na tutakuwa na wakati mzuri dhidi ya wapinzani wetu, maana yake tutakwenda kushinda huo mchezo na kazi itakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hatuna uhakika wa kushinda huo mchezo. Sisi ni underdog wa hii mechi.
Swali la pili la mwisho kwake, karibu.
Hashimu, inasemekana yule mchezaji wa Colombia tangu amekuja anasema tu golazo golazo golazo. Hiyo taarifa zikoje na golazo labda ina maana gani?
Golazo linatamkwa Golatho Hispania. Golazo ndio inavyoandikwa kwa Kiingereza. Well, tunao hao watu. Kwanza asante kwa swali zuri. Bwana Zaka za kazi, asante kwa swali zuri. Tunao wachezaji wawili raia wa Colombia. Tunaye Jason beki wa kati, tunaye kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza nafasi zote juu kule, anaitwa, nisikilize nikitaja jina lake, baadaye usije ukaleta dharau. Yule bwana anaitwa Franklin de Jesus Burgos Navarro. Umeelewa eh? Kakake anaitwa Yesu, anacheza ulinzi pale. Yule anakaba mpaka mawazo na vivuli. Anashikilia mpaka roho za watu. Kwa hiyo hao wote wapo. Golazo ni namna ya kushangilia goli kikwao, kusema ukweli kwa msaada wa Google. Lakini walichonikosha wao ni kuto kuchagua namba za jezi tangu wamekuja. Wanajua kabisa hawa ni wakulima kwa sababu hakuna alochagua jembe. Na kama haitoshi, wanatamani kumaliza ufalme wa Dube kwenye hii mechi. Yaani Dube anataka kuendelea na ufalme wake, wao wanataka kutake over na kutangaza miliki mpya. Kwa hiyo mimi mwenyewe Golafa ilikuwa inanichanganya, nimegundua leo asubuhi.
Na mimi nimegundua kuna ushirikiano hapa. Swali lilikotoka na linakoenda limetoka mfuko wa kulia limeingia mfuko wa kushoto. Asante sana Hashimu.
Shukrani.
Na sasa tumpe nafasi Ahmed Ally. Utaketi pale usiende kokote, na wale wapiga